Hali ile hali ya muziki jumla.
Ndio.
Unajua zamani tulikuwa tunatumia ni kama muziki wa Kigregoriani ile sijui nini nini nini, shangaa waumini wote wanaimba, yani ule ushirikishwaji.
Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Lakini sasa hivi utaona kwaya kwenye ratiba yao ya siku ya Dominika, wimbo ambao unafahamika pengine ni mmoja tu, zingine zote ngeni.
Ndio.
Hii inaathiri kiasi gani katika liturujia ya kanisa Katoliki?
Mpya. Yeah, kwa kweli hiyo yeah, yani it's not entertained, yani kanisa alipendelei hivyo, linaelekeza kwanza ushiriki hai. Sasa ukiwa na nyimbo mpya nyingi utawafanya waumini wasishiriki, wawe watazamaji. Na kwenye maadhimisho wote tunapaswa tushiriki. Kuna zile nyimbo zinapaswa ziwasaidie hao Wakristo kusali, ndo lengo. Sio kuishia kuwashangilia kwamba mmeimba vizuri, lakini wenyewe hawajaimba.
Kama imeimba vizuri.
Kwa kumbe lakini nadhani tayari, hata sidhani, nina uhakika tayari kanisa linaelekeza mara kwa mara. Nakumbuka muda mwingi tangu nikiwa sekondari, walielekeza kwamba enzi hizo kwamba tuimbe zile nyimbo zinazofahamika. Labda nyimbo mpya una introduce moja au mbili, ambazo zinaendelea kufahamika hivyo taratibu taratibu. Lakini kwa kweli hatupaswi kuwaacha waumini nje ya maadhimisho katika nyimbo. Yes, yes. Yes, lakini pia kuna nyimbo zimezidi, yani imekuwa too common, yani kiasi kwamba hata baada ya kumsaidia mtu kusali na muudhi. Kwa
Unakuwa unamboa.
hiyo tunapaswa tunawatia moyo, we encourage watunzi watunge nyimbo mpya. Ndio maana zikirekodiwa katika studio zinaanza kusikilizwa na watu, na zikija kuimbwa kanisani tayari watu wengine washazisikia na ni rahisi ku catch up. Lakini basi kwa sababu pia ukiimba wimbo mmoja kila wakati sasa unaleta sasa ile vijana wanasema unatuboa vijana wa siku hizi.
Unatuboa.
Watu hawapaswi kuboeka, wanapaswa uwe creative kuanzisha vitu vipya, lakini sio kwa kasi kiasi kwamba watu wasiambulie chochote. Yes.
Ase hakika.